So kwa mara nyingine huyu mwamba ameweza kurudi wa Afrika hapa ambao mimi namuita Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso kule ambako aliweza kuingia kwenye yale madaraka ya kuwa rais baada ya kwamba wameweza kumtoa yule ambaye alikuwa ni rais wakati ule, na kwa sababu yeye alikuwa kati ya wale majeshi ambao walihusika kwa kumtoa rais ambaye alikuwa madarakani, basi wale majeshi wenzake wakamchagua Ibrahim Traore ili aweze kuongoza ile nchi ya Burkina Faso, ambapo imetokea kuonekana kwamba Ibrahim Traore anapendwa na watu wengi sana Afrika, ikiwemo vijana na watu wazima, wamama kwa wasichana, kwa watoto wadogo, au yoyote yule ambaye anasikia historia ya Burkina Faso kule ilikotoka na pale ambapo ipo, basi watu wengi wanatamani sana huyu rais angekuwa ni rais wao. Sasa bana, huyu rais jana alikuja na stori nyingine ambayo imetupasa ama imetulazimu tuje hapa ili tuweze tukuongelea story, ambapo alisimama na kuongea kwamba ana lazima ama atafanya juhudi zake zote juu chini ili aweze kuongoza ama ili aweze kuweka Afrika kwa pamoja. Yaani yeye kitu ambacho kinamsumbua sahihi ni ile unity ya Afrika, maana yeye kuja kuenda mbele kuongoza ile nchi yake kwenda mbele ili nchi yake iweze kupata mapato ama nchi yake iweze kupata mafanikio kutokana na uongozi wake. Kitu ambacho alalamika sana ni uongozi ama ni ile vile ambavyo nchi za Afrika hazijaungana kwa pamoja. Na baada ya hapo nilipoona hiyo story nikasema lazima nije tuiongelee hapa kwa hiki kipande, kwa sababu najua niko na wafuasi wengi sana ambao wanapenda Afrika kwa pamoja na wanapenda nchi zao za Afrika hata kama wako nje, lakini bado mapenzi yao yako hapa hapa Afrika. So kuna kitu ambacho we need to talk ama we need to ask ourselves.